Babe, nataka nikapike tule pamoja.
No. Baby, mimi nataka kuondoka. Nadhani tutafanya hivyo siku nyingine.
Kwa nini?
Kwa sababu leo na kazi ambazo natakiwa nizifanye. So nadhani nitachelewa. Mpaka kupapike, uivishe. Itachukua muda mrefu sana. Nadhani nitakula siku nyingine.
Babe, bwana, mimi sitaki. Mimi nataka ubaki.
Shida iko wapi sasa? Mimi mara kwa mara nakuja hapa. Kufanya mambo mengi. Sasa itakuwa leo tu. Hebu vumilia basi mpenzi wangu. Sawa.
Babe, kwani hiyo kazi yako ni muhimu kuliko mimi?
Hapana, sina maana hiyo. Kazi yangu haina umuhimu kuliko wewe, lakini ndio maana nilianza kwako kwanza.
Surprise! Baby, my wife, why you do this for me? Yaani mke wangu, kwani unanifanyia hivi? Unamleta mwanaume nyumbani kwangu, chumbani kwangu, kitandani kwangu, unampa tunda langu.
Baby, kwani wewe ni nani?
Close your mouth, the son of bitch! Wewe unatoa wapi ujasiri wa kuongea chumbani kwangu? Kafur dofu. Dofu kafur. Unatoa wapi ujasiri wa kuongea nyumbani kwangu? Mimi napambana usiku na mchana. Nikulishe, nikuvishe, nikupe maisha mazuri. Lakini malipo yake mke wangu ni wewe kuleta takataka chumbani kwangu. Malipo yake unampa tunda langu. Wife, bora ungeenda kufanyia sehemu nyingine, sio chumbani kwangu. Umenidharau. Ulichokifanya mke wangu, umenivua nguo. Umenivua nguo mama, umenivua nguo. Bora ungenitoboa haya macho yangu mawili, nikabaki kipofu milele. Najua ingeniuma kwa muda, lakini ingefika wakati nikazoea na nikasahau. Lakini hichi ulichonifanyia, unanistop? Unanistop?
So huyu wa kudeal naye, kama unataka kudeal, deal na mimi. Mume wangu, wewe ndo chanzo cha haya yote yaliyotokea hapa. Wewe mume wangu ndo tatizo. Nilitamani tuishi maisha ya furaha siku zote, tupendane, tuheshimiane, tuaminiane, lakini wewe ndo ulikuwa chanzo cha kufanya yote yasiwepo. Nilikufumania na wanawake tofauti tofauti, ndugu zangu, marafiki zangu, hata wadada wa ndani. Wewe nilikukutana nao, haukuona aibu, haukuniwazia mimi, uliwaza tu kuhusu wewe. Nilipokuambia mume wangu, basi niambie wapi nimekosea. Uliniambia mimi sio type yako, unanisaidia maisha.
Ilikuwa zamani, sasa hivi kama ni mchuzi haufai kwa supu wala kulia ugali wala wali. Hata nzi wenyewe hawezi kutoa kwenye huo mchuzi, kwamba sina maana tena mimi, yaani sifai. Mume wangu yaliniumiza, nikavumilia, nikasema ipo siku na Mungu akakufanya uwe mtu tofauti. Ulipoenda mbali kufanya biashara, nilikwambia mume wangu nina hamna wewe, naomba uje hata kidogo, hata siku moja tu, lakini ulikata kata kata. Nilikuomba basi nije huko ulipo, ulikata kata kata. Mimi nina moyo, si sawa na bakuli au kikombe kilichowekwa kwenye kabati kwamba hakiwezi kuhisi chochote mpaka mtu ahitaji kukitumia ndo akishike. Mume wangu, mimi nina nafsi, nina mwili, nakula na shiba, nina hisia, lakini wewe hujali, wewe hujali. Angalia sasa, mwaka mzima hujawahi hata kunigusa, hujawahi kunigusa. Mume wangu, hisia hizo mimi napeleka wapi? Hisia hizo napeleka wapi? Alafu unanitoa mimi nimekukosea. Ni kweli nimekukosea kwa kumleta mwanaume huyu ndani, lakini wewe ndo ulinifundisha hayo. Si mara moja nimekukuta hapa ndani na wanawake hata nilioishi nao, na bado hukuona aibu, lakini mimi sikukuacha hata mara moja, nikisubiri mabadiliko yako. Wewe bado hukuelewa namaanisha nini. Sasa nikaona na mimi ni sawa tu kumleta mtu hapa ndani, maana ni tabia ya kawaida ulioianzisha wewe. Nimemleta huyu na mtu ananipa furaha kwa sasa, anasikiliza shida zangu. Furaha yangu sasa naipata huku. Nisamehe kwa sababu nimekuletea nyumbani kwako, lakini hii sio mara ya kwanza. Sijaanza mimi, wewe ndo chanzo. Sio mara moja mimi kukufumania na wanawake ndani.
Wewe ni mjinga tu. Mungu aliyotoa kwenye ubavu wetu alijua kama mtakuja kutupa furaha ya milele, mtatupa furaha ya moyo, lakini matokeo yake mnakuja kutuumiza mioyo yetu. Uwepo wenu duniani unasababisha wanaume tunaishi maisha ya kipumbavu, maisha ya kijinga. Hata kama sio kunifanyia hivi chumbani kwangu, ungefanya sehemu pengine, sio nyumbani kwangu. Okay, fine. Kama yeye ndo anakupa furaha ya moyo wako, anakupa unachokitaka, anakufikisha unapopataka, kusanya mizigo yako, ondoka na mtu wako, sitaki tena kukuona nyumbani kwangu.